Yeye asikiaye kilio chako yuko hapa. Yeye ajuaye maumivu ulionayo peke yako yuko hapa. Awezaye kufuta machozi yako usilie tena yuko hapa. Anaweza kufuta machozi yako kwa usahihi kabisa. Anaitwa Jehova. Anajua maumivu yako vizuri. Jaribu lako analijua vizuri, msiba anaujua vizuri, teso lako analijua vizuri. Yule binti alifika jana hapa, kaniambia mchungaji, nimeteseka. Nimeenda kwa waganga wengi sana, imeshindikana. Nimepoteza uzao mara 4, imeshindikana. Madaktari wameniambia imetosha, hatuna namna nyingine. Lakini kuna watu unajua Yesu ni nani, bado unachezea neema. Wapenda, duniani kuna mateso. Na mwanamke mmoja yuko Zambia, jina lake ni la Kiruga, ni mtu wa Burundi, Irakoze. Akaniambia mchungaji, mimi niko Zambia, nimepata namba kwenye YouTube, sijapata mtoto, niko Zambia, natamani kujiungamanisha na madhabahu ya Kisima cha Uzima. Nikamwambia ubarikiwe. Nikamwambia leo nitaomba na wewe saa 6 na sekunde ya kwanza kwa Tanzania, usiku wa manane, usiku wa manane, saa ya kwanza, asubuhi ya kwanza. Sikia, yuko mmoja ajuaye mateso yako, hata usipomwambia mchungaji, yuko ajuaye maumivu ulionayo kwenye ndoa, kazini, kwenye biashara, anajua. Yuko mmoja, yuko pekee, anajua. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 anasema, mstari wa 7 anasema, hakika nimesikia kilio chao, maumivu yao nimeyasikia, na mateso nimeyaona. Hakika. Shida ya Mtanzania ni kuamini. Shida yetu ni kuamini. Lakini yuko hapa Bwana Mwokozi, yuko hapa. Shida unayo, ukimwamini Kristo, ukimwamini sawa sawa, yeye yuko hapa duniani. Hapa huwa nasikia wanasema mtoto akizaliwa ana kilio cha aina yake, na mtu mzima ana kilio cha aina yake, mjamzito ana kilio cha aina yake, baba ana kilio cha aina yake, bibi, kila mtu ana kilio kwa lugha yake mwenyewe, kwa namna pekee isivyofanana na mtu mwingine, isivyofanana. Mchana huu wa leo nikamuuliza naitwa nani, akaniambia naitwa jina fulani. Nikamwambia hilo sio jina. Nikamwambia jina nani? Akasema sio jina la nani kwenye ukoo wangu uko zamani. Nikamwambia zika, chimba kaburi, alafu natafuta jina. Nikamwambia utaitwa Salome. Haleluya. Oh, haleluya. Nikamwambia toka leo ni Salome. Akaniambia mchungaji, ukoo wangu ni wa ajabu. Mimi ni mtu wa huko Lindi huko. Nikasema hata akikufukuza utakuwa mwanangu wa 15, hamna shida. Takula utalala. Sikia, ukiona injili imeanza kugusa mizizi yako, ujue tunapanda viwango. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Ukijua, ukisikia tu wanatenga watu, uwe na hakika tumetikisa katika malango ya mashetani. Tumetikisa. Mashetani akishajua lazima akae stand by. Na tunayanyosha, tutayanyosha sawa sawa. Waloge watarogoloka wao, tutawanyosha, tutawafundisha. Yuko yeye ashindaye milele, yuko awezaye. Haleluya. Hata kama walitufyonza Wewe uliyechelewa si umepata hasara, hata kama walikufyonza watabadilika, walikufyonza. Soma, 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 soma haraka. Soma hili andiko. Soma. Soma hili andiko. Soma lile andiko. Soma, soma Zaburi 12:5. Soma haraka. Hata kama walivyosonza, hata kama walichonea, wakanyang'anya vitu. Sikia, kuna watu hapa kazini wanastahili kuajiriwa, hawaje. Huu mwezi wa saba, huu mwezi wa saba ni lazima tutawale, ni lazima, ni lazima. Ameni yako sio sawa sawa. Una mashaka. Mwezi lazima tutawale. Mwezi lazima tutawale. Lazima tuwe na hela. Nakuja na 500 ya kazi gani? Hatuna shida na 500, haitusaidii chochote. Tuna mkutano hitaji mamilioni, unakuja na 500. Tumesikia tangazo 30,000. Tangazo 30,000 na shilingi ngapi? 30. Aliyepanga bajeti nani kwanza ya 30 30? Aliomba kweli, alipanga tu, alitazama sura. 30. Naona amekosea hapa. 30, 30. 30, 30,000 au nimesikia vibaya? 30,000. Amekosea. 30. Na mchungaji anatoa ngapi? 60,000 au 30. Yaani anasema mpangie 30,000. Na mama mchungaji 30,000. Sasa nyewe mmevaa ya saa 60 alafu mpangie 30. Nyinyi mnafanya mchezo na mkutano, nyinyi mnafanya mchezo. Kuna matangazo. Nimemwona Yesu ni rafiki wa nampenda Yesu, alinitembelea Mbeya usiku ule yabo shakatabo. Akasema alabo, aliponitembelea Yesu akasema nimeona mateso yako, sikia mama yako hawezi kufa leo, namuinua amen. Ukimuinua na mimi naondoka. Haleluya, oh haleluya. Yuko ajuae kilio chako wewe, acha kuanga. Yuko mmoja ajuae tabu yako kuliko balozi yako, kuliko mama yako, kuliko mumeo. Wengine hapa na umezao, mume wako hajui kilio chako, hajui. Hii mchungaji, mume wangu, mume wako anajua kilio chako, anajua nyama zako tu. Gauni imeisha, anajua kushonea nyingine, kitenge nunua kingine, mandazi hayo. Wanasema eti kodi ya meza, sijui Kiswahili kizuri, eti kodi ya meza. Anajua kuacha 5,000, 6,000, 10,000, 2,000, 3,000, 5,000. Lakini Bwana wa mbingu sikia, ni lazima masikio yako dakika chache. Nilifurahi sana popata taarifa mtu mmoja akaniambia, mchungaji, Soti, nimekusikia hewani Bwana, nilikuwa Mbeya. Yeah. Hey. Ile siku nimeenda kwenye TV Kurasini, wafanyabiashara wa Mbeya wa samaki, Mama Beni sijui Mama Sanga, wakatazama video zao nyumbani jioni, wakamwambia ningekuwa na namba mama mchungaji tungemwambia tumemwona Musa leo amechachamaa kwenye TV. Oh, haleluya! Nikagundua Bwana ametupa heshima, Bwana ametupa heshima, Bwana ametupa heshima. Lazima tutawale. Lazima mashetani mia. Tazame, Bwana amenipa ndura mpya. Cheki. Ndura mpya hii. Cheki. Ndio nani anashangaa, amenipa Yesu Mbeya. Haleluya. Mchungaji, twende nyumbani. Nataka nikubariki. Amen. Soda, juisi, na ndura juu. Haleluya. We, yuko Mwokozi anajua haja ya moyo wako. Haleluya. Anajua taabu ya ukoo wako. Anajua ndio ukimwamini Yesu atafanya jambo lisilo la kawaida. Haleluya. Ukimwamini Yesu. Asubuhi nimesema EAGT hatuamini mafuta.
EAGT hatuamini vikombe. EAGT hatuamini mizizi. Biblia inaniambia ukichimba pale na pale changanya ni dawa. Hatuamini hayo. Imani kiziwi, imani butu, sio tenda kazi. Nilikwambia mwezi wiki ile, nilikwambia nimeuma karibu miaka 2, mama hakujua. Siku nilijua nikimwambia hii tabu tupo. Sikumwambia hata Joshua wala Donald wala Edward, kaja ya atanisumbua tu hawa. Nilipokuwa na kesha hapa, Bwana kaniambia, unajua bibi yako aliuma mgongo Na fulani aliuma mgongo Na baba yako naye anauma mgongo Allah. Kumbe ni kale kamuzizi sikia pumbavu wewe. Kuanzia sasa nikikusikia ole wako. Pumbavu. Sasa wewe pumbavu uone watakunyorosha. Nimepewa mimi peke yangu Tanzania. Nimepewa peke yangu cha. Bye. Onja. Onja. Ukiwa na Yesu unaitwa ngangari. Vipi? Kaka tu hapa. Sikae bila Yesu. Kisima cha uzima. Kisima cha uzima huna Yesu. Una dini dini tu. Kibao EAGT. Siku zimekosea. Finali inaelekea tunarudisha kibao barabarani. Finali ya ajabu ulimwenguni EAGT. Kisima cha uzima. Finali. Finali ya ajabu ulimwenguni EAGT. Kisima cha uzima. Uzima kweli kweli. Mashetani halafu mashema sikizeni niwaambie. Ukiona mapepo yamechemka usihangaike nayo, yaachie tu yatoka yenyewe. Na kama unabeba beba tunapoteza muda bure, nguvu za nini? Liache tu. Yeye kwenda pumbavu. Sasa naijua. Beba acha hapa hapo, tatoka yenyewe. Tumeketishwa juu na jua. Juu sana. Wakati Yesu amefufuka akatuchukua akatuketisha juu sana, juu ya majini yote ya Tanzania, juu ya majini yote akatuka, tumekaa tunachungulia chini wakina Makata. Nahangaika na pepo, pepo hizi. Nyanya Masalu. Sikiliza, yuko najua maumivu yako. Nikukumbushe, tulipokuwa tunavuka mwezi wa 7, tulisema mwezi wa 7 ni mwezi wa kumiliki yale yote yaliyochelewesha, yaliyotufyonza, waliotuibia adui zetu. Huu mwezi wa 7 ni mwezi wa yale yote tunayakusanya ni ya kwetu. Sikia, mtu mmoja aliniambia hivi, mchungaji, nimesikia ajira zimetangazwa, nimesikia redio mbao. Sasa na mimi natamani nikasema, aha, mbao zimesema mwezi wa 7 hajaajiriwa mtu kazini. Wapendwa, leo ni siku ya kuchukua ajira zetu. Haleluya. Yuko asikiaye kilio chako, yuko anayejua maumivu ulionayo. Wakati mwingine unalia kilio cha ajabu, mchungaji hakijui, lakini Bwana Yesu Mwokozi watu anajua kilio chako. Funga tu kanga chini hapo hapo. Shangaike naye. Yuko Bwana, haleluya. Yuko Mwokozi atendaye. Yuko Simba wa kabila la Yuda anayekomesha vifungo vya ukoo, vifungo vya kwenye mizimu. Yuko Mwokozi, haleluya. Anajua teso lako, anajua haja ya moyo wako, yuko hapa. Namhubiri yule Yesu aliyetoka kwa wafu, ambaye amegusa nyonga zangu, siumwi tena. Nilipogundua kuna magonjwa ya baba na bibi na babu na nani, nikasema hey, pumbavu, sio fungu langu, sio langu, sio la kwako. Ukiamini.
Tunaye Mwokozi, hatuamini jiwe. Yuko hapa Mwokozi anayejua maumivu yako mchana wa leo. Nasema na uliye hapa, uliyesikiliza Kisima cha Uzima, hata uliyesikia, utakayetazama kwenye YouTube yangu ibada hii, Bwana kutane na haja Kenya, uwe Uganda, Afrika, Bwana akutane na haja ya moyo wako. Namshukuru Jehova. Asante Jehova. Watu nao tunahubiri duniani sasa. Tunawaambia Watanzania, nawaambia Afrika ya kwamba Yesu ni Mwokozi, anaweza kuchukua yote, anaweza. Yuko hapa. Cha ujinga. Tunaye Mwokozi hapa. Yuko hapa. Sio maji, sio mafuta. Siamini maji na sitaamini. Baba zangu hawakunilea. Waliniambia ukimwamini Yesu Musa, pata wote ukimwamini Yesu, ukikaa sawa na Bwana utamuona Mwokozi. Tunajenga pango hapo chini. Unasemaga kanisani wanisumbua. Tunajenga pango hapo chini. Taka kukaa siku 10 kaa huko chini, mwezi kaa huko chini, mitatu kaa huko chini. Hakuna atakaye kuuliza. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Haleluya. Tunataka Mgeule, nataka Chanika, nataka Tanzania, tunataka Afrika. Wasiozaa wazae, mapepo yaishe, waganga waje waseme Yesu ni Mwokozi. Wale wanaoroga waje waroge tuone kama na ubavu wa kuroga, wajinga tu, masikini wa mwisho duniani. Tuna Mwokozi ukimwamini. Nimemwamini Yesu, nimemuona. Na mwaka huu ni mwaka wa ajabu. Kisima cha Uzima hamjaelewa. Mwaka huu ni mwaka ambao haujawahi shuhudiwa kwenye maisha yako. Haujawahi shuhudiwa. Ngoja nikupe andiko la mwisho. Tumesoma Zaburi. Zaburi tumesoma. Soma Zaburi 12:5. Mwingine Isaya. Isaya 49:10-26. Tamalizia hapo. Hapo naenda kuomba kwa wale waliochelewesha. Kuna watu wako kazini, naanza na hao. Wako kwenye masomo, wamefanya kazi miaka mingi, bado hawaachiliwa. Jana wa leo mwezi Julai. Leo ni tarehe 14 Julai. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 7. Wa serikali ni mwaka wao wa kuajiri.
Amen.
Soma.
Amen. Nasema Zaburi 12 mstari wa 5 anasema, kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge na kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji.
12:5 ndio.
Sasa nitasimama, asema Bwana, nitawaweka salama, nitamweka salama yeye wanayemfyonya.
Ndio. Haleluya, haleluya. Kama ulifyonzwa kwamba ushahidi hesabu leo imeisha, haleluya, atasimama Bwana mwenyewe, atasimama mwenyewe. Walikufyonza jana, wakasema hufai, wakasema hustahili. Sikia, mwaka huu ni mwaka wa ajabu sana. Mwaka sijawahi ona mwaka wa ajabu. Sijawahi shuhudia mwaka mzuri, mwaka wa pekee, mwaka wenye nguvu, mwaka kupenya pasipo na njia, mwaka wa kuelekea ng'ambo. Sijawahi ona. Oh, 24. Oh, ni mwaka wa ajabu kwa Mussa Nzobaza. Ni mwaka wa ajabu, Kisima cha Uzima. Ni mwaka wa pekee. Kama ukimwamini Yesu sawa sawa, ukiwa na mashaka utaishia hapo. Waliyemfyonza sasa tamu, waliyemdharau watampa heshima. Sikia, Yesu Kristo alifanya haya kwa ajili yako. Kama ukiamini haya mchana huu, sikia, asubuhi nimesema mabinti hamjui kuomba ili mchumba aache. Unatakiwa mng'ang'anie Kristo. Kamata kanzu la Bwana, mwambie Bwana, sitoki hapa na mpaka Yusufu, na mpaka Elisa, na mpaka Danieli, na mpaka afike hapa. Kama hujaoa mwambie na mpaka wangu afike hapa, na mpaka nipe na majina mapema, nipe nichambue. Hey, mwambie Bwana sawa sawa, acha kulipua. Vijana mnalipua Bwana majeshi ya baba hapa ndio nini?
Yesu, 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 mpepo. Napeleka hoja. Isaya 49:6 anasema.
Isaya 49 mstari wa 26 anasema, na hao waliokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe.
26 anasema. Namalizia hapo. Hao wasikia. Walionionea watakula nyama zao wenyewe. Waliroga watakula nyama zao. Anasema ili iweje?
Anasema nao watalewa kwa vinywa wenyewe.
Damu
Ngoja nianze. Na hao waliokuonea
Musa Nzobaza Shoti.
nitawalisha nyama yao wenyewe.
Watakula nyama zao wajinga.
Nao watalewa kwa kunywa damu yao wenyewe.
Damu zao wenyewe. Wetu watakula
kama kwa mvinyo mpya. Na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako na mwenye enzi wa Yakobo.
Yesu ni Bwana. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu Haleluya. Tunaye asubuhi ya leo. Hey, haleluya.